Sote tukuze jamii.
Hizi ni taarifa zetu za sasa kadri zinavyotukia kutoka chumba chetu cha habari 89.2 LU Radio, sote tukuze jamii.
Ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwa taarifa kamili ya habari. Jina langu ni Austin Konde.
LU Radio, sote tukuze jamii.
Rais William Ruto anaendelea kufanyia mabadiliko kwenye maafisa walioteuliwa na mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika mabadiliko ya hivi punde, Rais William Ruto ameutupilia mbali uteuzi wa Alphonse Kioko kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya hazina ya utalii, yani Tourism Fund, na kumteua Samson Kipkoech kujaza nafasi hiyo. Vilevile Rais Ruto amemteua Daktari Abdullahi Ibrahim kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la utafiti wa kimatibabu la KEMRI. Aidha, Ibrahim atachukua nafasi ya Daktari Daniel Musyoka aliyeteuliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
LU Radio, sote tukuze.
Kwingineko ni kwamba mahakama ya Bungoma imesema wafanyikazi wa kaunti ya Bungoma walioachishwa kazi kwa njia tatanishi baada ya mkataba wao kukamilika watalazimika kusubiri hadi mwezi ujao ili kufahamu hatima yao. Wakili wa wafanyikazi hao Robert Wamalwa anasema upande wa washtakiwa umeomba muda zaidi. Aidha, amekiri kuwa kuna haja ya serikali ya kaunti hiyo kufuata sheria na kuwarejesha wafanyikazi hao kazini mara moja. Hii hapa kauli yake.
The matter will be mentioned on 7th March 2023 to find out, one, whether they have employed people who moved the court to be employed where Governor Wangamati then refused to employ them. Two, that the Honorable Court assessed payable to the applicant. And lastly, if they have not complied, the court will in, and I agree and I'm sure that the court will agree with me that regardless of the status in the society or in the government, orders of the court should be respected.
Tukisonga mbele ni kwamba mwakilishi wa kike Lilian Siyoi katika kaunti ya Trans Nzoia amewafadhili wanaotoka katika familia zisizojiweza na ambao walijiunga katika kidato cha kwanza katika kaunti hiyo. Aidha, Siyoi amesema ufadhili huo unalenga kuwawezesha wanafunzi hao wa kike kukabili mimba na ndoa za mapema. Ameongeza kwamba ni juhudi za kupiga jeki serikali na kuwawezesha wanafunzi hao kutimiza ndoto zao maishani.
Tulijaribu sana kuchagua wanafunzi wale walikuwa very needy, na tuka consider disabled persons, wale ambao walikuwa na watoto ambao wamepita vizuri, wameitwa boarding school, national school, na sababu bursaries na affirmative most of the time tunapeana partial scholarship ama kama 10,000 ambayo haiwezi kawezesha mtoto kwenda shule kama hiyo. Kitu ilifanya tukapeana consideration kubwa zaidi kwa watoto wasichana, sababu mnajua wasichana wako vulnerable. Msichana akikaa hapo nyumbani mwezi ingine moja mbili, akiwa bado anangoja kuitwa shule, utampata ameshakuwa mjamzito.
Kufikia hapo anahitimisha taarifa hii ya habari ikiwa zimekatika dakika 4 baada ya saa 10. Jina langu ni Austin Konde.
Hizo ndizo taarifa zetu za sasa kadri zinavyotukia kutoka chumba chetu cha habari.